Alright, karibu ndani ya Tom the Journalist Media, where we make sure you get informed, entertained and inspired. Enam, leo ningependa tuzungumzie kuhusu binadamu na maisha. Jinsi gani binadamu huwa anaamini katika maisha. Leo tutazungumzia kuhusu huyu mdudu kwa jina la kunguni. Natumai kwa maisha yako ushae kutana ama kumbana na huyu mdudu, ama sijui ni muite mnyama, lakini huyu ni mdudu, tabia zake ni za kinyama. Natumai pia ushai umwa na kunguni kama sijadanganya, especially kama wewe unaishi Afrika. I'm very sure ushai come across kunguni, na kama ulijaliwa kuishi katika boma ambazo zimefaulu, boma ambazo zimeomoka, basi huwa unasikia tu story kuhusu kunguni. Naam, kuna jambo fulani nimekuwa nikifanya utafiti kuhusu kunguni na nimekuta ya kwamba kunguni akija katika nyumba yako, watu huwa wako na imani tofauti tofauti. Kwa mfano, kuna watu wanaamini ya kwamba kunguni akija katika nyumba yako ama boma lako huwa ako na ishara zaidi ya tatu. Ya kwanza, ya kwamba ana ishara ya kwamba kwako labda ni kuchafu, ingawa watu wengi wanasema huo si uchafu, kunguni huja tu kwa sababu nyinginezo, kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna watu ni wasafi zaidi na zaidi, ila kwa wakati moja ama mwingine huwa wanakuta kunguni wameweza kuwavamia katika hilo boma lao. Na kunguni huvamia sehemu tofauti tofauti, haswa za mbao ama ukipenda furniture. Na baadaye wanaenda hadi kwa migodoro na kuishi pale na kutaga mayai. Na mayai ya kunguni huwa yanaagua kwa haraka sana na vile vile ni vigumu sana kukufa. Ndio maana unaona kunguni hata ukipuliza dawa wakati mwingine wanapotea kisha wanarudi. Ina maana ya kwamba mayai yao huwa yanastahimili sana madawa. Ishara nyingine ni kwamba kando na umaskini na uchafu, huwa inamaanisha ya kwamba umaskini. Kunguni akija katika boma lako huwa ako na dalili ya umaskini. Anamaanisha ya kwamba huenda kama mlikuwa na hela, inamaanisha ya kwamba hela zitaisha, ama inamaanisha ya kwamba muko katika daraja la chini ama umaskini. Ingawa sijaona watu wakiamini hili swala sana, kwa sababu kunguni huwa hachagui, huwa anaingia tu pale popote pale. Lakini wengi wa kunguni huwa wanaingia katika boma ambazo bado ziko daraja la chini. Ama kwa mfano Nairobi, kunguni huwa anatembelea vitongoji ama ghetto ghetto ukipenda. Si rahisi usikie kunguni ako Runda, si rahisi usikie kunguni ako Kilimani, sio rahisi usikie kunguni ako Kileleshwa. Naam, hizo ni imani tu tofauti tofauti ambazo watu wako nazo kutokana na huyu mdudu wa kunguni. Wengine wanasema hii ni ya tatu, ishara ya tatu, kunguni akija katika boma lako ama nyumba yako, anaashiria ya kwamba kuna jambo baya huenda likafanyika, ikiwemo kifo. Na katika utafiti wangu niliwahi ona mahali wakiwa wamepost kuhusu kunguni, na nikawa napitia maoni tofauti tofauti ya watu kuhusu comments ya kwamba ni kwa nini kunguni huwa anavamia nyumba ya mtu ama boma la mtu. Wengi wakasema hawa huwa wako na ishara mbaya sana katika maisha yako. Iwapo unaweza ona kunguni katika nyumba yako, basi jua ya kwamba kwanza ni dalili ya kifo. Huenda mtu wa familia ama mmoja wa familia ama hata mtu wa karibu sana anaweza ondokea na maisha ama anaweza ondokewa na maisha. Lingine ni kwamba ni dalili ya kuonyesha kwa mfano magonjwa ama dalili ya kitu mbaya kufanyika, kwa mfano kama vile magonjwa. Kwa hivyo watu wanaamini ya kwamba kunguni huwa yuko na ishara mbaya sana wakati wanavamia jumba lako ama boma lako. Hizo tu ni ishara, na wengine walikuwa wanasema ni ukweli kwa sababu washaithibitisha. Kuna mmoja alisema kunguni walivamia nyumba yake na kuwakula, yani kukula hao watu wakawa na wauma kidogo kidogo. Shosho yao aliweza kuaga. Baada ya shosho yao kuaga, wakamaliza mazishi, basi kurudi Nairobi wakapata kunguni hawako ama kunguni wameondoka. Kwa hivyo wakaamini ya kwamba hawa kunguni walikuwa na ishara ya hiyo. Ingawa ni maoni tu kutoka kwa watu, na pia kuna wenye pia wamethibitisha. Na pia kulingana na utafiti wangu pia nimeweza kuona mambo kama hayo yakifanyika. Je, upande wako uko na maoni gani kuhusu huyu mdudu wa kunguni? Je, aliwahi kuja kwako? Na kama aliwahi kuja, alikuja kwa sababu gani? Kwanza, alikuja kwa sababu ya uchafu ama alikuja kwa sababu hali yako ya kifedha imedorora? Na ulifanya vipi ndiposa akaweza kuondoka? Ama tunavyozungumza hivi sasa bado kunguni yuko katika nyumba yako? Ama tatu, kunguni wakati alikuja katika nyumba yako ama pahali ambapo unapoishi, je, ni jambo gani baya sana liliwahi kufanyika ambalo hutawahi sahau? Na je, baada ya hilo jambo kufanyika, huyo kunguni aliweza kuondoka? Hebu basi nieleze pale kwenye comment section, ama naomba pia ukaweze kunieleza ni imani gani ushaisikia kuhusu kunguni, wanyama ama wadudu wa kunguni wakivamia nyumba yako. Ni imani gani ama ni belief gani ama ni myth gani, myth ukipenda, yenye ushaisikia kuhusu kunguni na ukaamini ni ukweli? Naomba pia ukaweze kunijuza hapa kwenye comment section, manake watu wengi wako na maoni tofauti tofauti na imani tofauti tofauti kuhusu kunguni. Je, wewe unaamini ya kwamba kunguni akija kwako anakuja na ishara mbaya, kitu mbaya itafanyika? Na je, hiyo kitu ishaifanyika? Ama unadhani kunguni huja kwa nyumba ya mtu kwa sababu ya uchafu? Naomba pia ukaweze kunijuza pale. Ama unadhani kunguni anakuja kuonyesha ya kwamba ni dalili ya umaskini ama kudorora kwa kifedha ama financial. Unakuta kwamba katika nyumba yako labda hakuna hela, mumeishiwa. Je, mkaona kunguni wameanza kuvamia? Ama baada ya kunguni kuvamia nyumba yako ukaona ya kwamba hakuna flow, financial flow katika nyumba yako. Je, kunguni wakati wako kwa nyumba yako ama waliwahi kuwa kwa nyumba yako, uliona ya kwamba kuna vitu zinafanyika, magonjwa nini, yani visirani visirani, vifo. Na je, baada ya hizo vitu kufanyika, hawa watu waliondoka? Manake inasemekana, sorry nimewaita watu hawa wadudu, yani kwa sababu wao wana misbehave sana. Kwa sababu kuna watu wanasema baada tu ya jambo mbaya, kwa mfano kama matanga kufanyika, walikuta kunguni wameondoka bila hata kuweka dawa yote. Kwa hivyo hizi ni ushuhuda ambazo nimeona watu wakitoa, na pia nitaweza kutembea katika vichochoro nikiuliza watu waziwazi wanielezee imani zao kuhusu kunguni, manake hili jambo linahusu sana wananchi, na kazi yangu kama Tom the Journalist ni kujali sana wewe kama mwananchi wa Kenya, kuhakikisha ya kwamba unaufahamu kuhusu vitu kama hizi, ndiposa ukikumbana naye unajua ni swala gani unaweza fanya. Kama unahisi ya kwamba ni dalili ya kuonyesha kitu mbaya, basi unaweza anza kuomba ama hata uende kanisani na kuombea hili jambo. Vile vile ningependa ukaweze kutoa ushauri wako, ni dawa gani dawa gani nzuri ushaitumia kuondoa watu kama hawa.
ili kwamba yoyote ambaye anatazama hii video na huenda kwa njia moja au nyingine amekumbana na hawa watu, maybe wako kwa rafiki yake ama wako katika nyumba yake ama wako katika ushago, basi unaweza shauri hapa kwenye comment section dawa gani dhabiti ya kuondoa hawa watu kabisa kabisa. Manake hakuna kitu nzuri katika maisha kama kuwa na amani. Manake kunguni hukosesha mtu amani. Huwezi kuwa na amani nyumba yako, pia wageni hawawezi kukaa na amani. Utatangazwa dunia nzima ama ploti nzima ama kijiji kizima ya kuwa wewe uko na kunguni kwako. Na hata wakati uko na kunguni kwako, unakuwa esteem yako, uko na low esteem, kwa sababu huwezi hata ruhusu rafiki yako akutembelee, manake una aibu tu, unashindwa atakaa vipi, je, ataenda kusema nini kule nje kuhusu nyumba yako? Manake hautembea tu, anaweza tembea hata atembee kwa TV, atembee wapi, atembee kwa kikombe, atembee. Manake kunguni akiamua kukuaibisha basi anakuaibisha kweli kweli. Naam, leo nilikuwa tuna hayo makala kuhusu kunguni. Sijui uko na maoni gani kuhusu kunguni, imani gani ushaisikia kuhusu kunguni, ama myth gani ushaisikia kuhusu kunguni kuvamia nyumba ama boma. Kwa hivyo niachie ujumbe wako kwenye comment section, na amekuwa wako msimulizi Tom wa Roberto, ama ukipenda Tom the Journalist, ambayo ni jina la hii YouTube channel. Naomba tu nipe zawadi moja, ukaweze kunipa alama ya subscribe na weka kengele, ndiposa nikiweka video nyingine basi uwe wa kwanza kupata uhondo. Na nitakuwa na waletea vitu kama hizi ndiposa tukaweze kujifunza kama jamii. Tuwe chonjo na tukue imara na tukaweze kujiondolea aibu ndogo ndogo. Asante sana na Mungu akubariki. Tupatane kwa video nyingine. Bye bye.